Yenye wanaweza husishwa ni kama kupewa loans zenye zinaweza wainua kimaisha pia, na pia kwa sababu ya familia, kwa sababu wakati huu wamama ndio sana sana wanahusika sana na familia. Na sasa tunaweza taka kama maloans zenye tunapewa, kama ni interest inapunguzwa kiasi, ndio tunaweza kulipa kwa hiyo malipo ya polepole na tunaweza kuendelea na business yetu. Yes.
Ukiangalia saa hii msimu huu wa siasa, unadhani kana kwamba tayari tumeona kinara wa chama cha Azimio One Kenya ameweza kutoa manifesto yake kuhusiana na kina mama. Je, unadhani kwamba kuna ile uhusisho ama kina mama wameweza kuhusishwa?
Naona kunao kwa sababu kwa vile nisikia wakina mama wakiwa pale juu wanasaidia wakina mama wenzao kama sisi wenye biashara, wenye mambo nyingi, kwa sababu wamama ndio chanzo kwa nyumba na ndio wanaofanya kazi nyingi kwa nyumba na ndio wanategemewa na familia.
Naam.
Yeah.
Naam. Niweze kupata maoni ya mkazi mwingine ambaye ataweza kunieleza kuhusiana na hii swala hili la leo. Pengine we ni mfanyibiashara, unahusika na masuala ya urembo, nywele, nini. Kama mfanyibiashara unahisi kana kwamba kwenye manifesto ya vyama tofauti kuna ile uhusisho na ni jinsi gani ambavyo mtaweza kukuzwa kiuchumi?
Kwa majina ni Margaret Mboro, mi ni mkazi wa Nakuru, mfanyibiashara. Tuseme tu kama kuhusishwa kwa wanawake, tuseme kama sisi wa youths tunaweza fanya biashara as in tukipewa hiyo motisha ile ya kuna women leadership somewhere wenye wa at least wanatusaidia, tuseme kama ni kupeleka mahitaji yetu huko mbele, tuseme kama ni hizo mwenzangu ameongelea kuhusu loans, tukipewa kama loans tutaweza kujibuild. Unaona sasa, tuseme kama ni future leadership ni sisi vijana, hatutegemei wenye already wako mbele yetu, wazee wetu. Tuseme kama ni kuemploy employment, tuseme kama mimi nikichukua a group of youths tunaweza kujipeleka mbele, tuseme kama ni kiuchumi, kimfuko. Unaona sasa nikihusisha wa vijana wangu, wa vijana wenzangu, hakuna ile ati kukua idle na pia kutuibia. Unaona sasa tukijipea hiyo nafasi katika nini hizi job opportunities, tunaweza grow, na tuseme kama ni the rest of the youths tunawahusisha katika biashara, the rest of the tuseme kama ni wajane wa orphans, at least wako na watu wenye wanaweza wasaidia.
Asante. Asante. Nipate maoni ya mwingine, pengine uweze kunieleza kuhusiana na swala hili, usawa wa jinsia. Tuangazie usawa wa jinsia. Unadhani kana kwamba swala hili ama ukipenda two-thirds gender rule imeweza kuhusishwa kwenye manifesto ama kwenye masuala ya vyama?
Naam, imeweza kuhusishwa. Kulingana na venye tunaona dalili zikienda, ni vizuri wakihusisha the three gender.
Asante. Asante. Swali tu la mwisho kwako, kama mfanyabiashara unadhani ni jinsi gani ambavyo unaweza kuimarishwa kiuchumi? Tukimalizia.
Naitwa Terry Nyarari na nimeshukuru kwa serikali juu ya kuhusisha wamama. At least najua tutasaidika na tutasonga.
Asante.
Thank you.
Asante. Naam, kama ulivyosikia Mwanahamisi, ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru, wafanyabiashara wakitoa maoni yao kuhusiana na swala hili zima. Lakini kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo Crispin Otieno wako na wakazi wa kaunti hiyo waweze kutueleza masuala tofauti kuhusiana na mada hii ya leo, kuhusiana na kina mama na manifesto, iwapo wameweza kuhusishwa. Kwako Crispin.
Shukran sana Marian. Nipo katikati mwa mji wa Kisii katika eneo la Capital, na nyuma yangu tu ni wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Asilimia 90 miongoni mwao ni kina mama, tayari kuzungumzia swala ambalo linawagusa sana. Kwa hivyo ningependa kuanza na mmoja hapa, wakati huu ambapo tumeanza kuona vyama mbalimbali vinatoa manifesto yao. Tuliona hivi majuzi Azimio waliweza kuzindua manifesto yao. Je, unaona kwamba kina mama wamehusishwa?
Asante sana. Mimi kwa majina ni Jenny Matiabe, ni kiongozi wa hapa Family Bank hapa Open Air Market. Ile manifesto ambao wanaendelea kuzindua wakati huu, Hata hatujaona kama tuko involved ndani, kwa sababu kwa biashara zetu hawajataja ni nini watatufanyia na ni nini tunastahili kufanya. Hata mvua tunanyeshewa nje, hata mahali tunauzia hatuna, tunauzia kwa barabara. Sasa ile tunahitaji tupate mahali tunauzia tukiwa ndani, wakina mama wapate hata ushuru irudishwe chini. Kwa wale ambao wamekuwa wazee, wa mama wazee wapewe wasitoe hata ushuru. Wale wa mama ambao ni walemavu, hata walemavu wote vijana kwa wamama wote waachiliwe wakae free wakiwa wanauzia mahali pazuri, hata wajengewe machoo mahali wanaenda ambao ni watakuwa wanakaa mahali pazuri, mahali wana hata mahali penye wanapanda kwenda kwa stairs wajengewe vizuri.
Asante sana. Tukizungumza masuala yanayofungamana na manifesto, unahisi kwamba kina mama wanapaswa kufanya nini ili wajumuishe katika manifesto ya vyama mbalimbali?
Kwa majina ni Florence Nyakundi. Wakina mama wengi au wako kwa jua kali wanatakiwa kuangaliwa kidogo. Tunasaulika sana kwa sababu hata watoto wenye tunasomeza hawana kazi. Tunasomeza watoto wako nje kwa miaka mingi, hata hatuwezi kumbukwa. Hapo ndio tunashindwa tufanye namna gani. Serikali ikiweza watukumbuke na sisi, kwa sababu hakuna mahali tunapitia ndio watoto wapate kazi.
Tupate mwingine hapa. Wewe ungependa nini ambayo ihusishwe katika manifesto ya vyama mbalimbali?
Kwa majina ni Rusi Kemto, Jua Kali member. Kwa maoni yangu, kwa Kisii County tuko na shida sana, hata hakuna kitu kenye tutaweza saidiwa kutoka county. Hata kitu ikikuja county yenye nataka kusaidiwa kwa jua kali wakina mama, hatuoni chochote, hakuna mwenye anatushughulikia. Sasa sisi tunateseka, watoto wako mashule wanafukuzwa school fees, hakuna mwenye anashughulika, hawatuoni kabisa. Sasa tunaona kama tuko na shida sana, njaa imejaa kwa manyumba, hakuna mwenye anashughulika na hao watu wa jua kali.
Asante. Tupate kauli ya baba mmoja hapa. Hebu tuambie, je, unakubaliana na kina mama kwamba hawajahusishwa kikamilifu katika manifesto ya vyama mbalimbali?
Mimi kwa majina naitwa Ericha Mayeka. Tunafanyia biashara hapa Kisii Town. Yangu tu yenye mimi naweza ongeza, wamama wachahusishwa sana, kwa sababu mimi niliposikiza sikuona kama hata mmoja kuna mwenye ambaye ametacha kitu anaweza anzisha kama microfinance hivi ya kusaidia wamama, kwa sababu wamama wanasumbuka sana kutafuta kitu ya kuanzia biashara. Kama wangeanzisha kitu kama microfinance kutoka kwa serikali ambaye inaweza kuwapea loans ambayo china interest iko chini, ambayo wanaweza kuinua naye biashara yao, kwa sababu hao wamama watoto wako naye kwa mashule wanategemea kutoka kwa hizi biashara wanafanya ndogo ndogo ambayo ni ya mitumba. Kwa hivyo ningeomba wakifikiria wahusishe, kwa sababu hiyo ndio kitu tu kinaweza kusaidia hao wamama, kwa sababu wanajua kujitafutia, lakini shida ni kwamba hawapati njia ya kupata mapato ya pesa.
Shukrani sana. Na ulivyosikia hapo Mwanahamisi, ni kauli mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakisema kwamba ipo haja kina mama waweze kuhusishwa kikamilifu katika manifesto mbalimbali za vyama mbalimbali nchini, ili angalau nao pia waweze kuimarika, waweze kuimarisha hali yao kiuchumi. Kutoka kaunti hii ya Kisii ni hayo tu kwa sasa. Mwanahamisi, kwako studio.
Naam, asante sana Crispin. Tumesikia kina mama pale wakitoa kauli zao. Bila shaka ni jambo la busara iwapo kina mama watakuwa wanahusishwa kikamilifu katika manifesto hizo, na si katika manifesto tu, pia katika utekelezaji, sivyo Bi Catherine? Manake katika kuandika zile manifesto ndio utasema tuwaite kina mama watueleze matatizo yao ni yapi na yapi, lakini baada ya hapo wamewekwa kando, kazi inaendelea. Natumai kwamba katika Azimio itakuwa ni mama nyinyi na mama na mama na nyinyi, isiwe kwamba mshamtumia mmeuza sera, baadaye mnakuja mnafanya mambo mengine.